Semeni, habari ya saizi?
Salama, kwema?
Kwema. Afadhali nimekuona. Sijakuona muda mrefu sana. Pole kwa matatizo yaliyokukuta. Pole sana.
Asante. Ila kuna kitu sijakipenda kutoka kwako.
Kitu? Kitu gani tena?
Kuhusu Bravoo.
Bravoo? Mbona
Kelele! Puuzi mkubwa wewe. Wewe ndio unaotetea maovu ya Bravoo. Sasa basi, ukimuona mwambie mama yake amefariki na amekufa akiwa na hasira sana juu yake.
Sijamkuta, ila kuna jambo nimelifanya.
Haina tatizo. Ninachotaka mimi ni yeye apoteze maisha.
Nimekuelewa.
Ukifanikisha nitakupatia zawadi.
Sawa.
Umechelewa hivi.
Wewe acha tu. Nimekutana na Mwakatobe huko ndio kasababisha mpaka nimechelewa.
Ehe, kajibu nini na unafiki wake?
Nimemweleza ukweli kuhusu Bravoo kuwa hajaonekana msibani na hajulikani wapi alipo.
Kajibu nini?
Ajibu nini wakati wao ni marafiki?
Kitu usichokijua, yule ndo anayehusika na upotevu wa Bravoo.
Aha. Ndio maana nilipokutana naye alikuwa ni mtu mwenye hofu.
Ndio maana nimekwambia yule ni mnafiki.
Sasa nimeanza kupata kitu hivi na aliamini hilo unalolisema.
Yule ni wa kumganda mpaka aseme mume wangu yuko wapi.
Basi tumfuate Mwakatobe ili atuambie kila kitu kuhusu Bravoo.
Tufanye hivyo hivi.
Sawa.
Usikasirike Queen. Subiri mimi nitaongea naye.
Haujanielewa lengo langu ni lipi.
Basi niweke wazi, unatakaje?
Naomba unisaidie nguvu ili kusudi niishi na Bravoo kama mpenzi wangu.
Unanipa mtihani mkubwa sana Queen. Nyie wote ni rafiki zangu.
Kwa hiyo mimi na yeye nani ana umuhimu sana kwako?
Mimi nawapenda wote.
Nikuulize kitu mume wangu.
Niulize mke wangu kipenzi, Lazizi, nyonga mkali laini.
Unafahamu kuhusu kupotea kwa Bravoo?
Bravoo?
Usishtuke. Nahitaji ukweli kutoka kwako.
Mungu wangu, nashindwa hata pa kuanzia. Maana sielewi. Sielewi kabisa.
Wewe sema ukweli tu mume wangu.
Mke wangu Lazizi, ni kweli mimi Bravoo nilimpa kazi ya kuchimba shimo, lakini nashangaa ametoweka ghafla, sijui hata ameenda wapi. Sielewi.
Unajua maelezo yako hayaeleweki kabisa.
Ni ngumu kunielewa ikiwa mimi mwenyewe sielewi. Hili jambo linaniumiza kichwa kabisa. Hivi mke wangu Lazizi, ni nani amekwambia kuhusu hili swala ulioniuliza?
Uliniambia wewe mwenyewe.
Mimi?
Mm.
Hey. Mimi? Jamani.
Samahani mdogo wangu, mimi nimekuja hapa sio kwa ubaya, ila kuna shida ambayo imenileta.
Shida gani hiyo?
Nina shida ya kuonana na mume wako.
Hiyo shida huwezi ukanieleza mimi ili akija nimfikishie huo ujumbe?
Hapana, kwa shida nilokuwa nayo ingekuwa vizuri sana kama ningemuona mumeo.
Sawa, kama shida ni yeye, unaweza ukamsubiri mpaka arudi.
Kuhusu kumsubiri itakuwa shida kwangu kwa sababu nina majukumu mengine nyumbani. Ila naomba akifika umfikishie ujumbe wangu.
Sawa. Karibu tena.
Haya, asante.
Una taarifa yoyote kuhusu familia yako?
Unanikejeli sio?
Hapana. Kwa nini?
Kwa huku nilipo nitajuaje?
Lakini nafahamu kuwa mamako anaumwa.
Ndiyo nafahamu. Wewe umejuaje?
Mimi navijua vingi, ila cha msingi pole.
Unamaanisha nini?
Nakuonea huruma sana Bravoo.
Karibu Wifi. Mbona kama uko sawa?
Ndiyo, sipo sawa. Hivi wewe unajisikiaje yani? Eh? Kwa hiyo wewe una amani kabisa, yani upo hata uwazi chochote kuhusu mumeo alipo?
Kwa nini Wifi?
Wewe tulikubaliana mimi na wewe tuende wote. Kilichosababisha ukaniacha mimi natoka hapa na miguu yangu peke yangu na wewe ukabaki hapa ni kitu gani?
Nisamehe Wifi kwa hilo, ila tatizo lipo.
Tatizo gani?
Mwanangu, siku nitakayokufa, naomba wote muwepo mje mnizike.
Mama, usiseme hivyo mama yangu. Mungu yupo, atakusaidia, utapona mama.
Sio kama nakufa mwanangu, ila nawapasia siku nitakayokufa lazima wote muwepo.
Pole mama. Mama, kwani unapenda kujitabiria mabaya mamangu? Eh? Muamini Mungu mama, utapona na hali yako itarudi kuwa kama zamani mamangu.
Nikuagize kitu mpenzi wangu? Unashtuka nini? Kwani sifai kukuita mpenzi?
Hauwezi kustahili kwa sababu mimi nina mke na kila wakati namwaza yeye pamoja na mama yangu.
Endelea kuwawaza, lakini kuhusu mama yako sahau. Nakusikiliza, maana nimemwacha mgeni, sijamaliza maongezi naye.
Kwa hiyo una ugomvi na Queen?
Hapana, kwani yeye kasemaje?
Basi tuyaache.
Basi we mnafiki.
Vipi mwanangu, anakusumbua tena?
Hapana, hanisumbui tena na sijasikia kutangaza.
Muite mumeo ili nije niangalie matatizo yake.
Fanya hivyo mama, ili aweze kuishi kwa amani.
Kwani kwa sasa haishi kwa amani?
Amani anaitolea wapi wakati hadi dada yake Bravoo amekuja nyumbani kumtafuta?
Mwambie aje, yatakwisha tu.
Nakuamini mama.
Niamini tu mwanangu, uchawi na ujua na uganga na ujua, nitayamaliza tu. Usio na wasiwasi wala nini.
Sawa mama. Hebu tuliza akili yako ili uweze kufanya maamuzi sahihi.
Sawa, lakini Malkia, kipenzi changu, nimekwisha kueleza kila kitu. Nahitaji msaada wako.
Hilo ndo uliloliacha. Jiandae twende kwa mama.
Kwa lini?
Kwa mama kuna umbali gani? Hata leo tunaweza kwenda.
Ah, sawa. Ila ungeandaa basi hata chakula, ukapika kila kitu ili usihangaike baadaye tukirudi.
Sawa, acha mimi nikafanye hivyo.
Bravoo! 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 Ulikuwa wapi?
Ulitegemea nitakusubiri hapa hapa
Aya, unasemaje? Nishike mkono.
ili iweje?
Nikurudishe nyumbani kwenu.